Wachawi wamekusanyika, mapatano yamefanyika. Kumpata mtoto kwenye msitu wenye giza. Ni kutibua titivuza.
Kake. Kake.
Kisasi chako ndo kifo chako.
Supa huyu. Huyu Supa anahusika na hili.
Ugomvi wako wewe na Supa sisi hautuhusu. Tunachokitaka ni ng'ombe wetu mdogo mdogo, tena mapema iwezekanavyo, na sheria ni msumeno. Utakivyochelewa unachinja mbele na unachinja nyuma.
Baba, siku tatu hizo zinafika.
Nadhani unaelewa. Siku zimekawa tatu tu. Nina hamu na nyama ya kwenu. Kazi yetu imekuisha harubu, tufanye kuosha miguu. Tunataka tule nyama tunyooshe miguu, yani kurendema. Kama mke wangu ntamu kwenye nyama, mtoto wako ntamu vile vile. Nimemaliza, tufanye kuondoka sasa.
Kake, waona? Ili jambo sasa hivi lishakaa serious. Ah. Maana utajiri mwingine sijui hata kungu utafuta. Kake sasa hivi mimi nakulaumu wewe tu. Sina cha kukufanya chochote, mimi nikulaumu tu. Ah.
Koma wewe sasa hivi muda kulaumiana. Sasa hivi maji yashakuwa ya shingo. Na huyu Supa sijui mpita wapi ambapo kwa miaka nishinda. Mimi watu nzima wa kupigwa vipi kwa juu njia nzima nkalia peke yangu.
Mimi kake nisikufiche kwa kufa sifi.
Na yeye kunkwa nigeukia.
Ah, si kama na
Baada ya kusaidia na kunkwa nigeukia Hamadi.
Kake mimi si kama na kugeuka vo. Mimi kwa kufa sifi. Ugomvi huo mnauanza nyewe wenyewe, mimi kuja nishirikisha juu juu tu. Kwa sababu
Sasa kwenye kukushirikisha na wewe si ushakuwemo.
sasa nishirikisha juu juu vipi mimi kwake mimi?
Kwa vipi mimi ninapopigwa makwaju wewe una bora?
Kake mie sifi. Kwa kufa.
Kwa wewe koma wewe kunkwa taka nisaliti na wewe.
Kwa kufa mie sifi. Madamu kunishirikisha juu juu. Madamu kunishirikisha juu juu mie sifi. Mimi sikufichi. Watu waone hivyo warukavyo kama sijui kitu gani waweza ruka vile. Kunkuja kunishirikisha juu juu, ndugu ya Hamadi, ndugu yangu, una pesa zataka fanya hivi, zataka fanya hivi, zataka fanya hivi. Tuntoe tu fulani, tuntoe tu fulani. Kuna ntoa nkeo. Kankwenda na maji. Sasa hivi wataka ntoa mwanawe, kesi ndo kama hii. Supa naye kazi atusumbua. Mekake mie sifi. Mievo. Mie wallahi sifi. We sukuma lakini nimesha kwambia sifi. Kama we kufa utakufa pekeo, mie kwa kufa sasa sifi. Ah. Watu waruka sijui kama kitu gani wafanya hivi tu wale wankwaya yuka kama kunguru. Ah, mie kufa sifi.
Kivumbi, kivumbi.
Utakuja kuvunja vurugu zako. Oya, mlango huo.
Ndugu wanagombana.
Uko wapi?
Kina nani?
Datuna mwenzio yuko wapi?
Wewe umechanganyikiwa?
Ah, mimi naonyesha wako wapi bro, mimi sitaki kugombana. Mimi naambia Datuna mwenzio wako wapi?
Wewe umechanganyikiwa. Nishakuona sasa hivi unapoelekea wewe. Kinachokuja kukutokezea ni kuchanganyikiwa. Na ushaanza kuchanganyikiwa. Si utachanganyikiwa, ushaanza kuchanganyikiwa. Wewe unataka kuja kuvunja nyumba yenyewe, umeona udongo hapa. Sina pesa hata kufanyia tena, sijui kuirekebisha tena. Nini shida? Au kina Datu wamefanya nini?
Tatizo wewe hujui. Wao ndio waliosababisha mpaka mimi jima wangu kanikimbia sasa hivi hapa. Eh?
Mbona?
Jima makanikataa mimi. Wewe unajua jima maana ni kitu gani? Eh? Unajua jima
Sikiliza, hebu sikiliza. Mimi sipendi hizo akili zako za kibalee. Mimi nikajua tatizo gani? Watoto ndio nitakuja kuwafanya nini sasa? Watoto
mimi nilikuwa nataka nabia kilisi marungu matano matano tu.
sasa wewe ndo maana kwamba unakuja wao unapoelekea unaenda kuchanganyikiwa. Hebu tulia tuongee kwanza. Na hii tabia yako hii ya kuwa unahangaika hangaika na wanawake ndo anakutokezea hayo. Eh? Unaona sifa kwa balee wa mtaa hapa. Eh? Yote ya nini hayo? Haya, kwa mfano ndio ungewakuta ungewavunja.
Ningewapiga japo marungu mawili mawili.
Hebu punguza hasira, hebu tulia, tukae hapa tuongee japo kidogo.
Tatizo anazingua.
Tulia. Hebu tulia tukae tuongee. Punguza munkar. Hebu kaa.
Yananizingua kivumbi, tisa nami ananisumbua kivumbi, kivumbi hichi mbona nijakijua kivumbi, kimwagika nami ninanikiwa na kivumbi na kivumbi. Wachawi wamekusanyika, mapatano yamefanyika. Kumpata mtoto kwenye msitu wenye giza. Nikutibua titivu.
Bwana mkubwa, amesha kuona utakuelekea sasa, nitajinyonga. Mie sijaona sababu ya kushindana na Supa. Na hujui nshinde vipi, mie sijaona mpaka sasa. Hapa la kufanya umuhimu hasa tutafute njia nyingine.
Njia nyingine njia gani Hamadi? Njia nyingine njia gani Hamadi? Eh? Wewe yule wewe umeshindwa nsupa. Umeshindwa nsupa. Mtoto wa Kiunguja mimi anishinde.
Si kama akushinde ndugu yangu, hizi nguvu za giza, si hatumuwezi Supa, sijui hata ana nini. Hapa
Hatumwezi nguvu zake za vipi? Wewe mbona waogopa mara moja? Hatumwezi nguvu zake za vipi? Kwani jua mie? Ah, wewe mwanangu mwenyewe ninanza mwenyewe ninatoka kwenye mishipango ya kiuno alafu anikataza mwanangu. Ah.
sasa tatizo lako hilo tu, ukaidi tu. Yule bwana mkubwa tuntafutie njia nyingine, yule mtoto tukamuibe. Tufanye zile nyanja zile za kitotototo.
Hamadi, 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 nisikilize. Ushanifahamu? Mimi najijua mwenyewe uwezo wangu, mimi hanishindi. Mimi siwezi kushindwa nsupa. Hapa ntani watu wote mimi wanijua. Mimi siwezi kushindwa nsupa, yule mwanangu mwenyewe ninanza mwenyewe.
Sawa, huwezi shindwa Supa, najua haswa kama huwezi shindwa Supa, lakini Supa hunjui ndani mwe.
Kwaona wewe una njia gani? Wewe tutumie njia gani?
Sasa la kufanya yule mtoto yule awache za cheza, ijue ni mzizi wa kitotototo. Yule mtoto tukanteke.
Ah. Wewe kamuibe mwanangu mwenyewe.
Sasa bwana mkubwa atakafanya vipi na Supa ze hatumjui kumwingia, hatumjui ndani mwe, ndo tatizo tu. Twende jua leti twanjua ndani mwe. Njambo la dakika moja tu, lakini mimi nakushauri uzuri sasa. Yule mtoto tukanteke na utajiri unjiani haswa.
Hivyo kutukinde tutafanikiwa?
Kwa uwezo wa Mungu na
Tutafanikiwa?
Shakwambia mimi kwa uwezo wa Mungu hapana lishindikalo.
Basi haya.
Kinguvu nguvu ule hatumuwezi. Lakini tukichumia njanja njanja za kitoto yule twanteka twakimbia naye tu ndio kilichobakia.
Basi haya, mimi wazo lako ninalikubali.
Usijelifanyia nzaha.
Silifanyi nzaha. Mimi naona huku jioni ishaingia na sasa hivi kuku wangu huku mara watalala nje.
Bismillah. Wazo usijelifanyia nzaha.
Haya, nishakusikia Hamadi, acha kuku wangu kwanza huku ni hoja pale.
Katafute kuku we. Maana mimi sijaona sababu mpaka sasa hivi ya kushindana na Supa.
Mkubwa, rungu lote hili kwa watoto hawa. Punguza hasira. Hebu punguza hasira. Kisa umeachwa tu umeachika ndo unataka kuwaumiza watoto, si ndio? Kwa watoto gani wakwenda kuwapiga rungu lote ile? Hebu tizama.
We bro, wewe hujui alichonifanyia ndo maana. Hujui alichonifanyia. Ushanifahamu eh? Wameniharibia mimi. Mimi Jimama nilikuwa nampenda hapa. Jimama mimi alikuwa ananipa kila kitu ninachokitaka kwa muda.
Ah, tatizo lako, tatizo lipo kwa Oji mama, na nahisi ndo tatizo. Lakini mimi kama kaka yako, nikiwa mtu mzima, nimekuzidi kila kitu. Sijui umenielewa? Mimi ushauri wangu, achana na Jimama. Kwani usitafute wanawake ambao wapo kwenye rika zako? Eh? Tafuta wanawake ambao wanaendana na wewe. Mtu mzima kama wote yule. Sina sijui kakufanya nini. Mimi kwa ushauri bora hata yule Raya.
Bro, sasa hapo unapoenda mbali. Usinipangie mimi mwanamke wa kuwa naye. Mimi sasa hivi nishakuwa mtu mzima bro.
Wewe lazima mimi nikushauri, lazima.
Nishakuwa mimi mtu mzima.
Mimi hata wewe wote uzima wako, mimi lazima nikupangie. Lazima nikwambie. Kama unaenda sipo nisikwambie. Ndio kama hayo sasa. Unataka kuja kuumiza watoto? Hospitali utapeleka wewe. Uwaumize usepe. Mahitaji yako uwape majima mauko sijui kina nani. Mimi nakushauri tafuta mwanamke wa rika yako. Mimi nimemkubali Raya.
Sasa kama umemkubali Raya, mimi Raya sitamkubali. Sitaki kuwa naye Raya, ndio nishasema. Niache na wewe jima wangu. Hata niwe nifanye chochote niache, nitaka hivyo hivyo. Mimi nishakuwa mtu mzima bwana. Tusipangiane bwana.
Ayeyeyeyeye. Yee. Kivumbi, kivumbi.